Muda mfupi tu baada ya utata wa Finance Bill wa mwaka 2024 kutokota kote nchini, vijana kutoka katika kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Bumula, wamejawa na hamaki baada ya msaidizi wa mbunge wa eneo bunge la Bumula Rogers Wangila Wabomba kutoweka siku ya Jumanne alipoonekana kwenye maandamano na vijana wenzake katika jiji kuu la Nairobi wakipinga vikali Finance Bill ya mwaka 2024.
We have lost our son, Wangila Wabomba, who was last seen in demonstrations on Tuesday at 11:39 a.m. Kindly, Mr. President, like you said yesterday in your national address, you said that you are not going to entertain extrajudicial killing in your government. And therefore, we are not expecting a Wangila's body that is lifeless here. We are expecting Wangila who is alive.
Yes.
And we are expecting it by the end of today.
Tunasema free Wangila Wabomba. Na Wangila Wabomba hakukuwa bungeni akapiga yes ama akapiga no. Yeye ni kijana ambaye aliingia streets ku exercise his democratic right, na hii mambo ya picketing na kuandamana iko katika sheria yetu. Kwa hivyo tunashangaa inakuwaje? Yeye hakuwa na panga, yeye hakuwa na bunduki, inakuwaje yeye sahi amewekwa mahali hatujui na familia yake huku nyumbani wako wanalia.
Mule tunataka Wangila waachiliwe na akuje akiwa hai. Tunasema hivyo na tuko na uchungu kwa sababu sisi tulisema tu no, tulisema tawe, na venye tulisema tawe, mbunge wetu wenye alipiga tawe ikuwa kini ati wa haitaki pie wake.
Maneno yao yalipigwa jeki na wawakilishi wadi mbalimbali wakiongozwa na mwenyekiti Jack Wambulwa, Anthony Luseneka, Mokoyandali, Vitalis Wangila kati ya wengine wengi, wakisema kuwa wanamtaka Wangila akiwa hai, la sivyo watafunga barabara kuu ya kutoka Nairobi Eldoret hadi Malaba boda.
Ni si serikali yetu ya Kenya waweze kuhakikisha kuwa maisha ya kijana wetu Wangila ako mzima, na pia cha mno aweze kuwa released ili arudi aende asaidiane na familia yake. He's an innocent boy ambaye anajaribu tu yeye pia kujitetea na kupigana kwa niaba ya vijana wenzake. Sisi kama wana Bumula na kwa niaba ya Bumula leadership nataka niseme kuwa tunataka Wangila mzima, Wangila ambaye tunataka tumuone siku ya leo ikiwezekana. Pasipo na hivyo inaonyesha kuwa serikali iko nyuma na watuambie makosa yake ni nini, kama kuna deni hata wampeleke kotini ili tuweze kulipa.
Hawa vijana wanapotembea wakilia hivi, next tutaenda kufunga hii highway ya kutoka Nairobi kwenda Kampala. Mtaachilia Wangila ndio tufungue hiyo highway. Na rais hatutaki kwenda hiyo direction. Na kwa sababu hatutaki kwenda hiyo direction, aachilia tu huyu kijana arudi kwa wazazi wake na familia yake, ili watu wa Bumula pia tuendelee kufanya kazi yetu kwa njia ya amani.
Sisi tunaomba kwa njia ya kipekee ya kwamba by the end of the day Wangila apatikane na apatikane kama ako hai. Hakuna kitu yoyote tunahitaji. Tunataka mtoto wetu, tunataka kijana yetu akikuwa hai, akipumua na akikuwa kwa afya vile alikuwa nayo.
Familia yake Wangila wakiongozwa na mkewe walishindwa kustahimili huku wakidondokwa na machozi ya kutaka kumwona mwanawe, jambo ambalo liliwavunja mioyo vijana waliokuwepo huko, wakisema kuwa Wangila alikuwa na haki ya kuandamana kama wenzake kwa mujibu wa katiba humu nchini.
Kwa majina naitwa Mesha Kwanyonyi, ndugu yake mdogo wa Wangila Wabomba ambaye alipotea siku ya Jumanne. Mimi niliongea naye mara ya mwisho saa 5 tulikuwa tunafanya biashara kidogo kidogo, lakini kuanzia hapo mazungumzo yakakatika. Sisi kama vijana wa Kabula, Bumula na Bungoma kwa ujumla tunasimama hapa kwa uchungu sana, tunasema ya kwamba Wangila must be released. Wangila must be released. Wangila must be released.
Nataka tu Wangila arudi nyumbani kindly, kindly, kindly.
Kutoka Tuesday mpaka wa sasa ndugu yetu amepotea, hatujui mahali alipo. Wametafuta kila mahali, police station, hospitali, ndugu yetu hayuko. Sisi kama watu wa Bungoma tunaambia serikali ya kwamba mutoe kijana yetu Wangila Wabomba akuje. Sisi hatusikii vizuri tukiangalia mambo ambayo inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Kama vijana wa Bungoma, viongozi wetu kuna wale walipiga yes, kuna wale walipiga no. Mbona mnafuata viongozi ambao walipiga no?
Wangila kwa youth wetu sisi ndiye ametusimamisha kama youth wa Bumula na Bungoma na Kenya yote. Kindly Tupatie Wangila arudi nyumbani, sisi pia tukuwe na amani.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.